Nadhani unanifahamu, sina haja tena kujitambulisha. Binti, unajua kila kitu unachokifanya unafuatiliwa. Tuliongea vitu vingi sana, lakini kuna kitu umenificha. Niambie, usiogope.
Ni kweli kuna kitu nimekuficha.
Kitu gani? Ongea.
Yaani hata mlie mwage chozi la damu, ninachohitaji ni pesa zangu.
Dada, kilio chenu, ugonjwa wenu, sisi hautuhusu chochote. Tunachohitaji ni pesa zetu. Kama ni muda tushawapa wa kutosha sana. Lipeni bosi wangu pesa zake.
Nalijua hilo jamani. Shida kuumwa kwangu tu, lakini ningeweza kulipa kwa wakati. Naombeni mnipe muda, mimi nitalipa kweli, tena nawaahidi.
Mnaniambia habari za kuumwa, nyinyi umweni mfe mfanyaje? Ninachohitaji mimi ni pesa zangu tu. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikakaa nikawaelewa nyinyi pesa zangu.
Imetosha! Imetosha! Huyu ni mamangu mimi. Ni mamangu huyu. Mimi deni lenu nitalilipa.
Vero.
Pana mama, mimi nitalipa.
We binti, hivi na umri uliokuwa nao utawezaje kuilipa hii pesa? Milioni 3 ni nyingi sana unajua.
Nitajua mimi pesa yenu nitatoa wapi, lakini deni lenu nitalilipa.
Niwape muda gani ili muweze kunilipa pesa yangu?
Naomba wiki moja.
Sasa basi, hiyo wiki moja mimi nawapa, lakini ikipita nakuja kuchukua kibanda chenu hiki.
Yani bora ningefanya makosa, ningesema nazibiwa, kuliko hivi vijembe ninavyochimbwa mpaka najuta kuzaliwa. Ila Baba umenipa moyo wa subira, lakini Baba nitashindwa vumilia. Ila Baba umenipa moyo wa subira, ila Baba nitashindwa kuvumilia. Nafanya kazi za ndani, house girl mindo, house girl, navumilia mengi, house girl mindo, house girl, nadharaulika humu ndani, house girl mindo, house girl, nabaki nayo moyoni, house girl mindo, house girl.
Nauza bikira yangu.
Sijakuelewa. Umesemaje?
Nauza bikira yangu.
Ina maana bikira nayo ni biashara? Ehe, unauza shilingi ngapi?
Pesa yoyote ambayo itakidhi deni ambalo nadaiwa.
Ila Baba, Baba, Baba.
Ah, pole sana. Na kusema kweli nimesikitika sana. Yaani kitendo cha kusikia kwamba unauza usichana wako imadi utatue matatizo yako, binafsi imeniumiza sana. Na nisingependa itokee hivyo, kwa sababu kitu ambacho uko nacho ni kitu cha thamani sana kwa mwanamke, na ningependa uendelee kuitunza hivyo hivyo hata ikitokea jambo gani, kwa sababu kuna wanawake wengi wanashindwa kuthaminika na wanaume zao kwa sababu ya kukosa kitu kama hicho. Kwa hiyo naomba ujitunze, shida hazina mwisho, kwa sababu thamani kubwa ya mwanamke ni hicho kitu ambacho unacho mpaka saizi, na wanaume wengi wanaitafuta hicho kitu. Kwa hiyo hata mume wako ambaye atakuja kukuoa atafurahia kukuona ukuta katika hiyo hali.
Ni kweli unachokiongea, lakini ni kwa sababu ya shida tu za nyumbani kwetu.
Sawa, mimi nipo tayari kukusaidia.
Nafanya kazi za ndani, house girl mindo, house girl, navumilia mengi, house.
Nashukuru sana kakaangu, nashukuru sana, asante.
House girl mindo, house girl, house girl mindo, house girl.
Sawa, kabla ya kushukuru, maana kazi yangu ni ngumu sana na sidhani kama utaiweza. Je, uko tayari?
Niko tayari kaka, mimi nitaweza, naweza kufanya kazi yote. Nitaweza.
Halo bosi, mfanyakazi ameshapatikana.
Sawa. Aliyokupeleka kufanya kazi pale unamjua jina lake?
Naitwa Mr. Jordan.
Naitwa Veronica.
Wow. Una jina zuri sana, lakini naomba uchague majina mawili kati ya ambayo nitakayokupa. Utatumia Irene au Kamtoto?
Nitatumia Irene.
Utatumia Irene katika majukumu yako ya kikazi, lakini mimi nitakuita Kamtoto. Sawa?
Sawa. Anaitwa Mr. Jordan.
Jordan. Okay.
Kuna nini kwa kinaendelea?
Wenyewe si mnaulizwa?
Ah, taratibu Kibendo. Hebu tuambie kitu gani kinaendelea?
Maana mpaka sasa hivi Kendi hana dalili yoyote ya kujifungua.
Kwani hamjamuuliza kisa nini hadi hajajifungua hadi sasa?
Hapana, tujamuuliza.
Kwa hiyo ndani tumatuma ameenda kufanya nini? Eh? Kwa mmeenda kuisnap nini? Si mnachukulia poa, si ndio? Nyinyi mna akili gani nyinyi? Nyinyi mnajua kabisa haya ni matatizo, mnatakiwa mumuulize dokta. Kaeni kibampani na dokta. Nini shida sasa?
Kibendo, subiri basi taratibu taratibu, wacha wajielezee. Hebu tuambie tatizo ni nini?
Ndo kama hivyo tulivyosema, Kendi hali yake sio nzuri na hana dalili yoyote ya kujifungua.
Hebu nisikilizeni kwanza. Ninyi hapa wote ni watoto wadogo, sawa? Mimi ni mkubwa zaidi yenu, na laiti kama marehemu dada yangu angekuwa hai, ningekaa ningetafakari, Tungejua tunamsaidia vipi mwanetu. Sawa? Huyu sio bure. Japo ana mazonge mazonge na mama yake, lakini kutakuwa kuna uchawi unaendelea ndani yake. Huu ni uchawi.
Uchawi?
Shida alikuwa na matatizo na mzazi wake kweli, lakini vijicho navyo vinamwandama. Sawa, watu hawamwangalii kwa mazuri Shida, ndio maana inamkuta mitihani yote. Na nyinyi mlikuwa hamnisikilizi, lakini sasa mimi nitafanya maamuzi kama mwanamume na ni mkubwa niliyobaki. Nitakwenda kuongea na mizimu, ili swala litaisha, litakuwa lepesi kabisa.
Yaani mzee Nyonzo hadi leo una mambo ya kizamani, 50 kwa usi. Au si mambo ya barter trade hapo? Wewe mzee Nyonzo, tupo hospitali ujue hapo hapa kuna wasomi ujue kichangu. Unaongelea habari ya mizimu wakati madokta hapo hapo wanakusikia rafiki yangu. Wewe achana habari hizo. Ah, mambo ya kimungu. Wewe vipi Nyonzo wewe? Madaktari wakikusikia watakuwa na wewe mtu wa zamani.
Wewe uamini na wala mimi hutonielewa, kwa sababu wewe hauko peke yako, mko wawili, unaendeshwa na miemko. Bangi ndio inaendesha maisha yako. Wewe kazi yako kuvuta bangi, una chochote unachojua. Niache mimi niondoke.
Wewe mimi kweli sina mkubwa. Yaani wewe baraka kufuga ndevu tu wewe mjomba. Yaani mimi sina hata mkubwa kabisa wewe. Kwanza leo mimi ndo nitamaliza mwenyewe hili jambo. Kwa sababu mimi ndo nishakuwa mkubwa. Huyu mzee ananitamia kama hii. Oa, ili sana alimaliza mwenyewe, hebu tuanze tunza.
Unajua haya masuala mengine ya kiutu uzima kidogo. Sawa. Sasa nyinyi wanawake, nyinyi nendeni huko. Kafateni na masuala. Sawa.
Sawa.
Haya. Ah, sikiza nikwambie kitu kimoja. Kwenye hii hospitali kuna dokta mimi nafahamiana naye. Sasa basi, wewe kuwa na subira. Nisubiri hapa mimi nizungumze naye. Sawa?
Hakujua kama kanitafutia matatizo. Mana dada wa kazi ana ndugu zake huko kijijini. Simu ya dada wa kazi ikipigwa mimi nitajina mbele miujiza, hata sijui nitafanya nini, na yananimaliza yashanichosha, hata sijui yatakwisha lini.
Zuu, Mama Sahil, mke wangu. Zuu, mke wangu. Zuu, Zuu, Zuu.
Mbele miujiza, hata sijui nitafanya nini, na yananimaliza yashanichosha, hata sijui yatakwisha lini. Aya yamenizidia, aya yameninogea, aya yamenizidia, aya. Suni nitakuwa kwenye penzi la dada wa kazi,
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
kwenye penzi la dada wa kazi. Mwenzenu nitakuwa kwenye penzi la dada wa kazi, kwenye penzi.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Somoe, yaani ni kweli mpenzi wangu unaamua jukumu la kutaka kuondoka? Eh? Yale maneno ya baba machache tu. Nisikilize Somoe, yule ni mtu mzima. Yale ni maneno yalotokana na umri wake. Tunapaswa tumvumilie.
Kwa nini lakini? Kwa unachukua jukumu baya kama hili?
Uvumilivu? Eh? Nivumilie mara ngapi Kilamba? Mimi nimechoka na maneno eh. Kila siku babaka ananiongelea mimi maneno ya dhihaka, kila siku kusikiliza tu maneno ambayo sio mazuri kwangu. Nimechoka. Yaani inaonekana kabisa babako mimi hanitaki, anamtaka mke wako wa mwanzo. Sasa maisha gani? Hali hii tu ni mahusiano, hujanioa. Ukinioa inakuwaje? Ni ndoa gani ambayo itakuwa haina baraka ya mzazi? Acha niondoke mimi na kwetu afu sijaua, naondoka Kilamba, mimi siwezi.
Somoe kipenzi changu. Furaha ni chaguo, sio matokeo. Na mimi nimeamua kuchagua furaha kwa sababu sijataka kusubiria matokeo. Nimeona wanawake wengi sana, lakini wewe ndo same same, yani ndo sehemu ya maisha yangu. Kwa nikuombe Somoe, usiniache peke yangu. Yule ni baba, tuna kila nafasi ya kumvumilia. Nataka uamini hilo. Wanasema maji yaliyotulia sio maji ya kuyazoea kabisa, kwa sababu kina chake ni kirefu. Nakupenda Somoe, nakuomba please.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Sasa Mama Saili atakuwa ameenda wapi? Maana nimemtafuta nyumba nzima na simuoni, na sio kawaida yake kuondoka nyumbani bila kuniaga. Mungu wangu, uko wapi mke wangu? Hello mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, unaendeleaje kwa muda huu?
Asijambo mama, vipi za huko?
Huku ni kwema tu, ila kuna taarifa kidogo nataka nikupatie.
Taarifa gani hizo mamangu?
Zatiti ameonyesha dalili za kujifungua na hivi sasa tuko hospitalini.
Wow, mashallah mama, hizo ni habari njema. Basi mama, naomba unitumie location ya sehemu mlipo, nije haraka iwezekanavyo.
Sawa mwanangu, haina shida, nitakutumia sasa hivi.
Sasa mamangu, nitashukuru.
Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.
Vipi? Mbona unalia mjukuu wangu? Kwema huko?
Sio kwema babu.
Kuna shida gani huko mpaka unalia?
Babu, shida ni mjukuu wako Belinda.
Inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.
Kwenye penzi la dada wa kazi.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inanumiza kidomo machoni mwao, siri nzito lonayo, kutendwa
Natendwa kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.